Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Haikuwahi kuishambulia Israeli. We rudi nyuma hapa ukumbuke ni Israeli ndio alikuwa akifanya mashambulizi kwa authorized ya Urusi. Maanake Urusi ndio alikuwa akilinda anga zote zile za Syria, na Israeli ndio alikuwa anafanya mashambulizi, lakini sio Syria ilikuwa ikifanya mashambulizi. Licha ya kuwa Syria ilikuwa ina rundo la makamanda na wanamgambo wengi wenye silaha walikuwa pale, lakini walikuwa hawaishambulii Israeli, licha ya kuwa kuna mpaka wa kulazimisha ambao umeletwa kutoka Golani kule, lakini wala hawakuwahi kuishambulia Israeli. Sasa Syria sio Gaza. Kumbukeni maneno yangu, niliwahi kuambia kuwa Israeli anaweza kutamba na tenki zake akaingia Gaza, akaingia akafanya hivi, kwa sababu ili ufike Gaza ni lazima upite Misri tu au upite ndani ya Israeli ili wakuruhusu kwenda Gaza. Yaani hamna njia nyingine, ima upite Misri, na Misri ni kibaraka mtiifu wa Israeli ambaye hawezi akakupa njia ya kuingia Gaza. Ndio maana unaona tunapozungumza kuhusu starvation tunashindwa kuelewa kuwa kwani kuna mipaka mingapi? Kuna mpaka upo pale, ndio maana haupitiki, lakini ni mpaka ambao unalindwa na vikosi vya Misri, alafu unakutana na vikosi vya Israeli. Sasa Syria sio Gaza ambayo ina njia moja tu ya kuingia. Nilisema hapa kuwa ni nchi ambayo makundi kwa makumi kwa maelfu kwa mamia ya wapiganaji wa mbalimbali kutoka eneo lote la mashariki, kwa sababu Syria imevurugika kuanzia miaka ya 2000, kuanzia hasa ilivyovurugika kuanzia 2011 wakati wa jaribio la kwanza la mapinduzi kuiondoa serikali. Hili jaribio lilivuta maelfu kwa mamia ya wapiganaji wenye silaha kutoka karibu eneo lote la Mashariki ya Kati. Lakini hakuna wapiganaji ambao wanapenda kupigana kama kutoka Pakistani na Afghanistan na kule Bosnia walitoka wengi ambao wakamwagika, wako ndani ya ardhi ya Syria, ambao wengi walikuwa wanamilikiwa na makundi mbalimbali yenye silaha ndani ya Syria, ambayo kiasili haya makundi mengi yaliungana na Ahmed al-Sharaa kwenda kuipindua serikali ya Bashar al-Assad. Haya makundi mengi yaliungana naye kwenda kuipindua serikali ya Bashar al-Assad katika wakati huo. Sasa ufahamu kuwa kuna makundi yalijiunga na Ahmed al-Sharaa yakiwa na itikadi zake za kijihad, na kuna makundi yalijiunga kwa maslahi yao, na kuna makundi yenyewe ambayo yalikuwa na maslahi ya magharibi, yanayounda maslahi ya magharibi. Ajenda kubwa ilikuwa ni serikali. Sasa makundi mengi yalikuwa na upinzani na serikali ya Bashar al-Assad, ndio maana yaliungana bila masharti kwa ajili ya kuiondoa serikali ya Bashar al-Assad, na wakafanikiwa kuiondoa. Maanake makundi mengi yalimuunga mkono Ahmed al-Sharaa, twende tuitoe serikali ya Syria, wakafanikiwa kuitoa. Sasa Israeli ana ndoto moja ya kuwa, unajua, amechukua eneo la square kilomita 400. Umeelewa? Square kilomita 400 ndani ya Syria tangu kudondoka kwa serikali ya Bashar al-Assad ni zaidi ya eneo la Gaza. Unajua Gaza yote iko kama square kilomita 400 kama na tano, ni karibu eneo lote la Gaza. Kwa hiyo wamechukua eneo kubwa zaidi ukilinganisha na kipindi chote. Sasa hapo Israeli anachotaka ni kuumiliki ule mkoa wa Sueda wote uwe sehemu ya Israeli. Kwa hiyo chokochoko inayopelekwa ni hiyo ya kujifanya kuwa tunawalinda wa Druze, ni lengo kuchukua ardhi ya Syria. Sasa hapa Syria ugumu wake ni kuwa ili uweze kupamiliki na uweze kuchukua ardhi, hauwezi kuichukua ardhi ukiwa unapigana uko hewani. Yaani unashambulia kutoka juu, unapiga, unarudi, unapiga, hauwezi ukaimiliki ardhi. Ni lazima uweke kikosi cha chini. Israeli na mamia ya askari hivi sasa ndani ya ardhi ya Syria. Kama hiki kinaenda kutokea ambacho hivi sasa ndio kinapikwa, kikosi cha serikali ya Syria kinaelekea huko, huku wakiwa wameapa kuwa watapambana na yoyote ambaye atawashambulia. Maana mara hii ni kama vile kuwa wameona kuwa tunamchekea sana, anatushambulia tumemwacha, anafanya vyovyote tumemwacha. Sasa ni kama vile wameamua kuwa Ebu liwalo na liwe sasa, kwa sababu sisi tumekuwa watiifu, tumekuwa wapole, ni kwa sababu mlitufadhili, basi ndio mnavuka yani. Maanake wamevuka ule mstari kuwa tunakuja, wanashambulia palace ya rais, ni kama vile kumvunjia heshima yani rais. Sasa hawa ni wapiganaji mamia kwa mia. Unatakiwa ufahamu kuwa baada ya kudondoka serikali ya Bashar al-Assad, hawa wapiganaji hawajapokonywa silaha. Na ukumbuke kuwa wakati serikali ya Bashar al-Assad inadondoka, ghala nyingi za silaha zilifunguliwa na watu wakapewa masilaha kuanzia kule Hama, Homs na nini, na hakuna wakati wowote serikali ya Syria imesema kuwa tumekusanya silaha zilizokuwa kwenye mikono ya watu. Maana yake kuwa kuna mamia kwa mamia ya silaha ambazo ziko mitaani Syria. Sasa hapa inaweza ikashuhudiwa kuwa machinjio makubwa zaidi ya askari wa Israeli ikiwa kitaenda kutimia hiki ambacho kinaandaliwa hivi sasa, ambacho tuseme kama vile kuwa Israeli wanakipika kwa mikono yao wenyewe, kwa sababu matatizo ya Syria yalikuwa hayawahusu wala hawakupaswa kuingilia, lakini kwa sababu ya ajenda zao zimewalazimisha kuingilia mgogoro wa ndani ya Syria. Ni kama vile wanaenda kujipalilia kifo chao wenyewe. Nimesema kuwa Syria sio Gaza, kwa sababu Syria inapakana na Iraki ambako kuna mamia kwa mamia ya wapiganaji ambao wana upinzani na Israeli, maelfu wenye silaha wenye upinzani na Israeli, maelfu wako Iraq. Lakini kuna Lebanon ambako pia na wenyewe unafahamu nje ya makundi ya Hizbullah kuna makundi yenye silaha yenye upinzani wa jadi na Israeli ambao pia yanaweza yakajipenyeza yakaingia. Nimesema Iraq, nimesema Lebanon, kuna Jordan, kuna Uturuki, kuna wapiganaji wengi ambao wana kisasi na Israeli ambao sasa hapa ni rahisi kuingia kwa kupitia njia nyingi kwa ajili ya kujiunga na makundi, kwa sababu kitu kinachotafutwa hapa sio wapiganaji waingie na silaha. Tunatafuta wapiganaji, silaha zipo. Syria ina silaha za kutosha, silaha ni nyingi mno ziko Syria. Sasa tunataka tu makundi kwa makundi kwa maelfu ya watu, kwa sababu unaona kama swala la Gaza kulikuwa kuna mamia ya watu wanajihadi wamesema kuwa tuko tayari kuingia kujitolea kwenda kupambana, lakini utapitia wapi? Palikuwa pamedhibitiwa, kwa hiyo hamna, huwezi kupita kokote kwenda kokote. Sasa hapa ni tofauti, Syria ni tofauti kuwa wale wapiganaji waliokuwa wanataka kuingia Gaza muda wote, hapa ni njia ya kuingia. Ikiwa Israeli ataenda kulipua moto ambao hivi sasa anauchochea, jamani, tutarajie kuwa kutakuwa na civil war mbaya sana. Lakini kingine kuwa kama Syria haitotawalika itakuwa na vurugu. Tegemea kabisa kuwa Israeli hatokuja kuupata utulivu. Utarudi kwenye kauli yangu ambayo nimewahi kuisema kuwa kuna siku itafika, kuna wakati utafika Israeli itamkumbuka Bashar al-Assad. Yani Israeli kuna siku itafika wataukumbuka utawala wa Bashar al-Assad, licha ya kuwa wakati huo waliona kama ni utawala adui sana kwao, lakini kuna siku watakuja kuukumbuka. Sasa na zile siku za kukumbuka utawala wa Bashar al-Assad ndizo ambazo zinaenda kuelekea hivi sasa. Kwa hiyo kitu ambacho kinatafutwa ulimwenguni na dunia imekaa kimya na wanaona kama kila kinachofanywa na Israeli ni halali, husikii ukosoaji, husikii lolote, tuache yaendelee, kwa sababu kuna wakati inabidi tujifunze zaidi kupitia vitendo. Manake unaona kuwa vinatangazwa vifo 500 vya watu waliouawa na wengi wamesababishwa vifo na Israeli, halafu husikii reaction ya nchi yoyote kuwa kwa nini hiki kinatokea, na watu wote wanaona kama kawaida. Sasa subiri hapa, wakianza kubeba askari wao wameuawa, utasikia dunia nzima itaanza kupiga kelele, kwa nini kinachotokea, haya makundi ya kigaidi, sijui ni nini. Lakini siku zote hawa wamekaa kimya, hawajavamia nchi yoyote, hawajavuka mstari kwenda kuchokoza nchi yoyote, lakini hawakuwa, yani wamekuja kuchokozwa wao, lakini itapokuja reaction ya hawa utasikia majina yote yatachapishwa. Kama hivi sasa ukiingia kwenye mitandao, hasa mtandao wa X, kinavyotengenezwa picha kubwa kuhusu serikali ya Al-Sharaa inavyo, yani ndio unakaa unajiuliza, kuna wakati unaweza kusema kuwa hivi vitu vinatoka wapi? Wakati Al-Sharaa huyu anaiondoa serikali ya Bashar al-Assad, tulikuwa tunatumiwa kila video kuonyeshwa uovu na ubaya wa serikali ya nani? Ya Bashar al-Assad, tukiaminishwa hii ni serikali ya wauaji, serikali iliyofanya hivi na hivi na hivi. Leo hii ni miezi 7 toka Al-Sharaa yuko madarakani. Nenda kwenye mitandao ya kijamii uone kuwa Vinavyopostiwa kuhusu serikali ya Al-Sharaa kuwa ni serikali ya kiovu, serikali isiyojali, serikali ya wauaji, serikali yani ina. Kwa hiyo ukiendekeza hizi taarifa za mitandao ambao huwa zinawekwa kwa ajili ya malengo yao ya watu fulani kutimiza malengo yao ambayo hayajatimia, ndio maana wanakuja kuzusha ya kuzusha. Sijui utasemaje jamani.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.